Mi mboka yangu inakuwaga ni kucustomize bikes huku Kitui. Kufika TZ hivi naonyeshwa zinapakiwa kwa bike ya mtu mwingine, zishabaiwa zinaenda kule. Ukipatikana wewe si MTZ, ni ngori kule, ni ngori. Alafu makara wa kule hawachukui hongo kama huku.
Mi sikuwa na idea ya anything, nilikuwa nimemwachia apige kazi yake anitolee kenye naweza tokea fiti.
Mimi naitwa Mohamed Ramadhan, jina yangu ya kazi wananijua kama Father Bike. Mi mboka yangu inakuwaga ni kucustomize bikes huku Kitui, ni usuka bike, ni uunda engine services, ni modify anything you want to be like. Kama bike yako iko style yenye udai, no maybe unadai wewe unatamani style fulani, mimi naweza kuwekea in any form you want, paint work and any other services, na maybe spares zenye zinakusumbua na huwezi pata, you can reach me out, naweza kuokolea, unaweza pata anything from me. Father Bike ni jina imetoka kwa mzae, ni jina ya from kitambo sana, ni jina ya before. Hata wazee wengi sana wanaijua hiyo jina. Ni jina ilianza na mzae. Mzae alikuwa kwa ni legend kwa hizi mambo za bikes, ni vitu alianza zamani sana, aligrow nazo. So mi hata nikizaliwa nimepata tu story na bikes, nimegrow na bikes, ufundi imekuwa tu na mimi tu since nikiwa tu mkidi. So after mzae amepass, niko hapo high school. Nimecheki rada ni gani bana, sina hata bike nini, lakini mi nilikuwa napenda bikes already. Alafu nilikuwa kama mtu wa mkono wa mzae, ananiambia nishikie hapa, nishikie hapa, so nilikuwa right man wake. So after mzae amepass, me I had to take over. Nilikuwa siko fiti ufundi, lakini hasa ile tu kujaribu kung'ang'ana juu ya passion, nikapata mimi mwenyewe hadi nishajiundia bike yangu. Alafu from there ndo watu wakaniita Father Bike Reborn, like mimi ni like wakanipea jina ya mzae, nilifanya kupewa na wasee. Hey, unajua before birthday kulikuwa bikes ni ngoringori, bikes zilikuwa ni hizi ma XL 500, ma XL 250, ma KTM 750. Bikes zilikuwa tu ngoringori. So unapata mimi nilikuwa tu pale tu background. Mzee alikuwa ananiambia, niende spana fulani, mimi ndo naenda namchukulia. Niende spare fulani, mimi ndo niko tu hapo najua mahali zimewekwa. So from that kujua tu hizo majina za spare, kujua spana namba fulani nini, ukapata mzae alikuwa anatumia tu hiyo psychology kuniweka tu rada. Ananituma hii, anajua akinituma sitasahau tena next time. So mimi nilikuwa sana sana right man wa mzae, mimi ndo kumwekea spana fiti, kumwekea tools vizuri, ama hizi kazi kama za kutoa mataya, zile kazi ndogo ndogo, kukaza clutch, nyororo and stuff. Alafu pia nilikuwa trustee wake designer, najua tukienda naye mahali siwezi mwangusha yani, juu niko na ile determination nadai kujua mboka. But saa hii hapo 2017 ilipofika, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mungu akamchukua. But alhamdulillah nimejifunza kazi pia, nimeng'ang'ana sana from there. Sasa niko fit na bado nimeadvance zaidi. After mzae alipass, life haikukuwa rahisi. Unapata shule kule ni kufukuzwa fee, alafu sasa unajua madhi hasa ndo breadwinner, alafu sasa unajua si Waislamu kuna kuwaga na ile design ya like mzee wako akipass, bibi anakaa kejani ndani bila kutoka tu akimwombea bwanake for 4 months 10 days. So unapata imekuwa tu so hard kule, nafukuzwa fees, najipata tu niko home. So hapo joy had just to stand up like a man, nikaanza tu mashughuli mboka hapa na hapa kupimpia watu bikes. By the way, mimi ni bike lover mbaya. Sasa unapata from that kupenda bike sana na ile kusuka ile bike yangu yenye nilijiundia ya kwanza, watu ukapata wanadai niwafanyie zao kama vile mimi nimefanya yangu. So nikitoka shule tu hivi napata wasee wameningoja. So unapata nayo ile design naona madhe alikuwa na struggle kunijenga fare juu shule ilikuwa mbali. Shule ni like ilikuwa like 10 to 11 hivi kilometers, sio pahali karibu. So unapata like ilikuwa lazima msee apande nduthi, na unapata hata hivyo shule kulikuwa na restrictions kwamba hakuna mtu yote ambaye kwamba anafaa apande nduthi. Kama kuna mtu yote hapo ashaipitia Yombe CS Secondary School, anaweza kuambia Mr. Mwalili ni nani, alikuwa anakataa story na nduthi, lakini mi I had to risk it all. Nilikuwa na fuel tu bike yangu hiyo time mafuta lita ilikuwa like 120 shillings.
So nilikuwa najua nikiweka lita itanipeleka wiki mzima to and fro. So mi nilikuwa nabeba tu morio wangu juu ya kupenda bikes, naenda na bike yangu hadi shule, tunajificha, tunaepa walimu, tunaepa hadi Orinsi juu tunapatana naye kwa rodi. But sio nimedunga ma Marvin, nimedunga ma hoodies, wezi hata ning'amkani mimi. But sasa nimebeba deski wangu hapo hivyo. Neno tunaficha bike tu chuam, naingia shule kutoka form 2 hadi form 4. Nimekuwa tu nikipiga hiyo shughuli. Nikakuja sasa nikamaliza shule form 4. Lakini sasa after nimemaliza shule, sasa unapata I had to be a man, the man of the family. But sasa unapata sasa, okay, garage si ati ilikuwa inaniingizia hivyo, unapata sasa watu ilikuwa tu ni wa kutegea kuchill. Napata per week ningepata kama msee wasee wawili hivi ama watatu, niyo do ingetotosha hapa home. So ikabidi nimeanza kutafuta tu miradi ingine. Nikaingia Safaricom kule, nikaanza kupiga zile sales za simu, sales za line, nikajituma, ikaenda fiti. Ikaenda fiti for like 3 months hivi, kidogo kidogo job ikaenda down. Mi nikachorea, nikaingia petrol station hapa Kitui. Nikapiga, nikapiga, nikapiga for like 7 to 8 months hivi. Bosi akaanza kunipeleka tu mbaya kwa sababu ya beef zake 1 2 3. Ah, mi niko nimekuwa tu hectic, ananinyima mshande. Mi sasa hapo hivyo nikabidi nimechorea, nikaingia sales za bikes kwa car in general, nikaanza kusukuma ma TVS, ikaenda fiti, but contract ikakuja ikaisha. Sasa after ile contract tu ilikatikaga hivi, nikajiambia tu mi naribia kuzungushwa zungushwa huku na huku jioni kitafuta tu makazi nini azi, na niko na toolbox iko kejani. Nikatumia tu ile do yangu ya mwisho nikabuy machines, nikachukua machines za welding, ma grinders, machines za kuspray. Nikajiambia afadhali hata ni sote, lakini I have tools around me. So sasa from there, sasa after nimeshashika machines, I've never been taught how to spray, I've never been taught how to weld, how to use these grinders or anything. Mi nikav tu kuingiaga mneti 1 2 3 vile na cheki cheki wasee vile wanatumia hizo vitu, na cheki pale Moha Graphics, big up sana. Namfollow tu sana pale, napiga unapata namfollow na cheki shughuli zake kwanza pale scrubbing, ma sport party nini. Mi nikaelewa tu kila kitu and from there mi nikajipeleka tu kwa shop ya paintwork. Kuna shop fulani iko hapa hivi kwetu inaitwa, okay, ni ya Caroline, iko hapo hivyo Jua Kali, inauza rangi. Ukienda hapo, iko hapa Kitui, kama uko Kitui unatafuta rangi, enda hapo Jua Kali, ulizia kwa Karo ni wapi utapata. Nikajipeleka hapo, nikamwambia Karo, mi najua kupiga rangi, if maybe unapata customer yeyote wa bikes, wewe nishtulie. So yeye from ile courage yenye nilimchapia, yeye akaibeba serious, na mimi sijaipiga shughuli. So nikaletewa shughuli ya kwanza, akanitafutia mboka ya kwanza. Iliponifikia haikukuwa rahisi. Ile bike ilikuwa imepigwa paint fulani hapo ya huo tunaita fast dry. Alafu ule mwenyewe na mimi nilikuwa nimemchagulia rangi za base coat cause nilikuwa najua hizo ndo best. Ile time nakuja kupiga sasa, the moment naitia client bike yake, juu mi in my opinion mi nilikuwa naona iko sawa. By the time client amefika, rangi hata isha parara, isha crack, imereact na ile rangi ya fast dry. Kumbe I had to nilikuwa nafaa kwanza ni scrub hizo vitu zote, rangi yote itoke, nitoe ile rangi yote hadi ile ya manufacturer, nianzie from point A na primers and stuff. Hapo sasa ndo nikatafuta msee fulani hivi tu akaniguide 1 2 3, akanionyesha I have to first scrub everything, nifute kila kitu, kama maybe ni tank nichome, nijaze spot parties, fillers and stuff. From that first lesson tu peke yake, hivyo ndo nilirada everything and hiyo bike nikaitoa product fulani safi sana, and from there watu waliniaminia sana, nikaipost pale kwa mtandao, mabeshte zangu wakama wakaanza kunipromote. Nikaanza sasa kujifunza kutumia hizo machine za welding, nikaanza kucustomize Cafe Racers, dirt bikes. Unapata msee, wasee ni wengi wenye wako na bikes hizi za kawaida normal, unapata msee ni mwalimu but anataka kuwa na bike inakaa special look, fancy look, eh. Akikaa kwangu mimi najiaminia, naingia pale mneti na cheki structure ya sport bike vile imekaa, ama structure ya bike yenye amechoose vile inakaa, naanza hapo hivyo ma project 2 1 2 3. Lakini all in all ni Jah hajai niangusha mi from tu kujaribu na kung'ang'ana kuperfect, mi sijaiangusha mboka yangu.
Products zote zimekuwa zikitokea tu perfect, clients wamekuwa tu wakinishukuru, feedback zimekuwa tu safi, and me mwenyewe, me by myself and from other people's opinion, me I feel like I'm growing. Unaona, na grow kiskill and pia kimaisha pia. Hii garage nilianzisha huku Kitui and imekuwa huku Kitui since before, na hii ndo garage ya kwanza huku Kitui, na hata imezaa hao mechanics wengine wote, na ndio imezaa hizo garage zingine zote. So mimi nimekuwa na ile feeling ya like this is the place I belong, this is my place, this is my workplace, na sina place ingine yenye naweza enda kupigia mboka. But sasa kuna kuwaga na hii kitu nime notice like, na imekuwa by the very big challenge kwangu. Okay, mi ni mnoma na najiamini and niko fiti sana mboka and prices zangu ziko so much fair. So unapata kuna kuwaga na ile kitu waga na feel ya place umetoka, kuko na vile tu watu wanakubeba. Okay, watu wenye umezoeana nao kuna vile tu wamekubeba, hawakubebi serious, hawakuchukui vi serious. So unapata msee anaweza kama anakuletea mboka, alafu hiyo kazi yenye ameniletea ni kazi yenye anajua imeshashinda mafundi wengine and mimi naiweza. So ananiletea, akiniletea hata nibeba serious, but ataniamini kwamba mimi nitamfanyia shughuli yake na shughuli ikuwe safi, bike yake ikuwe vile alikuwa anataka. And after hapo ikifika wakati wa mshahara, huyu msee ataanza kunienjoy, ataanza kunipima. Maybe kama kuna deposit alikuwa amewekelea, maybe anaweza niambia, "Wacha bro George ni kugumu na nini, wacha John nikuwekee ngiri mbili ama ngiri moja kwanza, ndakuwa nakulipa hiyo ingine jo pole pole nini." Na mimi juu ile desperate, niko ile desperate na ile do juu huko hakuna mboka sana. So unapata nikiichukua huyo msee akienda hivyo ndo ameenda. Imekuwa tu ngumu sana. Sasa unapata na have saa ingine sana naanza kutafuta mboka online, naanza kucheki DMs za wasee juu place yenye natoka wasee hawanichukui vi serious. Unapata na feel like skill yangu inaenda bure, unaona, like na deliver product fiti, but sasa wasee ni kama wananipima tu upande wa malipo, but sio wote. Kuna wengine wanafikaga bei tu fiti sana na washukuru sana pale. And so the biggest challenge ingine nayo ni nikitokea hasa na have kutokea niende places new, places zenye sijui anyone, places zenye sijui, naenda kutafuta mboka huko, naenda kupiga shughuli huko, maybe hizo ma outside catering, unaelewa. So okay, katika zile safari haikuwagi rahisi. Sometimes unapatanaga na watu kama wezi, inakuwa tu ngumu. Unapata mi huvuruga chaka sana, mi huvuruga chaka sana. Mi huenda mpaka TZ, mi husafiri hadi Moshi pale kwa wakuu wa Sinorai pale Gia Sita. Mi husafiri sana, mi hupiga shughuli hadi pande za, ukienda pande za wote, mi hupiga shughuli hadi Nairobi, but sana sana unaona hii pande ya TZ kuna pahali unafika wanajuanga watu wageni ni kina nani, and wao kukutapeli ni rahisi sana. Unajua siku hizi maboys wanapenda customize bikes, and mi nakuwaga msee fulani very active and nakuwaga very flexible. Okay, from where I'm coming from hakuna spares zote hadi Kenya, si ati pia ati kuko na spares zote. So unapata wasee wanacheki pale mneti, unapata msee anakuja ananiambia, "Father bike, kuna bike fulani nimeona pale TikTok, kuna bike fulani nimeona pale mneti fulani YouTube, IG vile nimeona bike imekaa iko na vitu fulani," na mimi nikitafuta tafuta huku Kenya hizo vitu hakuna. Vitu kama maybe engine za hizo bike zao zenye zinaitwa Sinorai. Boys love fast things, fast machines. Na hizo bike zenye zinaitwa Sinorai zinaaminika kwamba ziko fast na maboys wanazipenda sana. So mi nakuanga tu flexible. Anybody mwenye anadai, mi huwa najifuatia, mi naendeaga engines, spares zenye huku hakuna, mi najifuatia, nakuja nasukia clients wangu na spares zenyewe ama na engine zenyewe. Safari yangu ya kwanza ya kwenda Bongo ilikuwa tamu na bado pia ilikuwa so challenging 'cause nilijiamini. Maboys waliniuliza kama naweza enda kuwachukulia hizo bike zinaitwa Sinorai. Like wao huniamini sana 'cause mi najuana na story na bike sana, na yani kama ningefika kule niwaambie kama hizi bike yenyewe zinaweza ama haziwezi. So boys walifika bei, mi nikatoka hapa asubuhi from 4, saa 10 ya usiku.
Google Map ikanionyesha njia ya Machakos Road, hivyo Mombasa Road, Emali Road, hivyo Amboseli. But pale Oloitoktok niko na mkuu wangu pale safi sana, ni karao pale na bado pia ni imamu wetu kutoka zamani. Yeye ndo alinipokea. Aliponipokea akani connect na jamaa mmoja pale wa hapo Tarakea. Jamaa anaitwa Abdi, big up sana Abdi. Abdi ndo alikuwa kama tour guide wangu, ananiingiza mashimo akini huku na huku, ananionyesha njia zenye ambazo kwamba sijui. Okay, kwanza katika hiyo safari ilikuwa so challenging kwa sababu I had first to confirm about the prices ya vitu zenye nataka nikiwa huku, niambie watu ambao kwamba wamenituma hizo prices. So it was so surprisingly kwamba nilipofika, okay, nilipoingia njia ya Emali Road, nilikuwa tu on the way, kwanza nikasimamisha bike kando, nikauliza yule, nikaambia yule jamaa fulani, cause nimeona imekuwa isha karibia kuwa jioni na maybe hao watu wa duka wanaweza funga, si uniconfirmie prices, mimi nilipe huko kwa duka, wewe uchukue bidhaa zenye nataka, ndio nikifika huko mimi nichukue tu mzigo wangu nikuwa nimegeuza nirudi Kenya. Sasa jamaa tukawasiliana, ikakuwa ni poa. Yeye akatoka akienda pale katika duka fulani la hapo Tarakea linaitwa kwa Mzungu Auto Spares. Alipofika pale, mimi nilikuwa nataka engine za timing chain gear sita. It was so surprising kwamba huyu jamaa zile prices zenye alikuwa ameniambia zilikuwa ni prices za engine ya pushrod 150, not even 180, gear sita ya timing chain. So it was so hard kugeuza tena story nimwambie client wangu hiyo price yenye alikuwa ameniambia iko chini na like 8000 or 10,000. It was so hard kumconvince. Hadi yeye mwenyewe akaanza kunishuku, akaanza kuona maybe kuna wizi naingilia mahali and something. And mimi nakuaga mtu wa Mungu na nakuaga mtu very straightforward na sipendi kuonekana kama niko na chenga anywhere. So hata mimi mwenyewe pia nilifeel hapo nimeboeka and hata ilinibidi sasa nisitume hela kule kwa sababu pia mimi simwamini yule jamaa, maybe pia yeye anataka nini kunicon, maybe ile bei ya kwanza it was the correct price. So mi nikaamua acha tu nifunge safari, niendelee na safari, sitatuma pesa, acha niende hadi kule niende nikajiconfirmie prices. Sijui nao bana kulikuwa na mkosi gani hiyo day. Kufika TZ hivi, kufika kwa ile shop yenye sasa nilikuwa naambiwa hizo engine zenye nilikuwa nataka mbili ndizo tu zilikuwa zimebaki. Yaani hata kufika tu hivi naonyeshwa zinapakiwa kwa bike ya mtu mwingine, zishabaiwa zinaenda. Ikakuwa sarada, kwani ni gani? Nikazunguka Tarakea yote, Tarakea yote, nikazunguka auto spares zote, nikaingia hapo kwa Mzungu, kuko na shop ingine pale inaitwa Thug Life Bike Pimp, wote hawana, lakini wamejipanga fresh pale na maspare zao. Nilizunguka sana Tarakea yote, lakini hakukuwa na chenye nilikuwa nataka. So mimi in my mind, mimi nilikuwa nimeplan kurudi the same same day, ama ikifail nirudi the following day, lakini sasa ikanibidi nipande gari lingine niende hadi Moshi kwa kampuni ya Sinorai, niende nikajitafutie mimi mwenyewe engine.
Sasa ulikuwa na bike yako mbili.
Hiyo time nilikuwa na bike yangu, nikamchukua mchizi wangu Abdi, tukatoa ile number plate ya Kenya, ikabaki hivyo numberless. Tukavuruga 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 mpaka Moshi, ambapo kutoka Tarakea hadi Moshi ni kilomita kama 200. Tukavuruga chaka pale njia panda, tukavuruga chaka, tukasonga nalo mpaka Moshi pale kwa wakuu wa Sinorai gia sita pale kuna ustadhi pale wa kuuza mabaiki ya second hand, na big up sana, nakusalimu sana ustadhi. Nilipofika pale pia haikuwa rahisi, ikawa pia wao hawana hizo engine na wenye wako nazo sasa price imepanda tena na another 5000 juu ya ile 10,000 yenye nilikuwa nimeambiwa. So sasa I had to call the client again, na tena si client moja, ni watatu, niwaambie kwamba ile price imepanda tena. So waliniona mtu so fishy, Na mimi sikubambika. Okay, it was like an adventure na exposure kufika kwa hali kama kule, lakini bado niliboeka. 'Cause sasa unapata client wako na another picture yangu, hawaniamini. But sasa I had to video call them, wakaongea na wakuu pale wa cheni gia sita. But sasa client mmoja pale alikuwa amenituma bike second hand but safi, nikaipata, lakini sasa ile bike nayo pia ilikuwa tayari pia iko na mashida, lakini ikiwa imeguruma pale pale haungejua. Nikienda test pale pale pia nisingejua. Nilipofika huko njiani Kenya, ndio bike ikaanza tena kuleta mashida. Alafu saa hizo sasa nao niko msituni, niko pale Amboseli National Park. Mazee ni usiku, saa 8 ya usiku. Juu nikitoka Moshi ilikuwa ni saa 4 ya usiku, kwa sababu tulizunguka tukazunguka Moshi yote hadi tukapata mkuu mmoja pale alikuwa ameziweka store. Akapata store, kulikuwa na engine mbili zimebaki vile vile tu nilikuwa nataka. Nikaenda nikachukuliwa. So nikaanza safari yangu kutoka Moshi hadi Tarakea saa 4 za usiku.
Ulikuwa na nani hiyo saa?
Hiyo time nilikuwa na mkuu wa heshima Abdi, mwanangu sana huyo jamaa. Huyo jamaa ndo tour guide wangu na mheshimu sana. Amenishika gadi sana kule, hata makarao ile labda wakinidoubt mimi si Mkenya pale, alikuwa ananipeleka na rado, unapata pale karao ananisimamisha, anaanza kutuuliza maswali, and kule ukipatikana wewe si MTZ, ni ngori. Kule ni ngori, alafu makarao kule hawachukui hongo kama huku kwetu. Kule karao huwezi mpiga chuani ama so ati akuachilie. Kule makarao hongo ya kwao kule inaanza like 100K, cause wao hawachukuagi hongo. Na wewe ukishikwa kule inakuwa ni noma. So kule jamaa unapata ali have kunifunza vile Wachaga wanaongea, like vitu kama baba, mimi baba usitake baba kuniletea za Kikwere baba. Mimi mwenyewe Mchaga baba. Baba mimi mwenyewe nimetokea pande za Tarakea. Sasa mimi mwenyewe ukijaribu hata kunizingua baba, nasikia kwanza unanipandisha stimu kwenye kichwa babangu, alafu tena we isitoshe inakuwa ni mbaya ise. Vitu kama hizo. So I had to learn the languages, nikajifunza just in case pia nikifika kule Moshi niongee na wao kama mimi mwenyewe ni Mchaga ndo wasinipandishie prices, unaelewa? Nikuwe pia favored. And pia pale makarao 1 2 3 walitusimamisha kwa njia kutuuliza maswali about number plate. So nilikuwa najieleza kama mimi ni fundi wa huko, fundi wa Tarakea, hiyo ni bike ya mteja, tunafuata plate huko Moshi nini, yani mambo kama hayo. Nilikuwa naongea Kichaga, makarao wananiamini. Na interact na watu kule poa, watu wanabambika. Nikishuka haikuwa rahisi kwa sababu wenye wamevuka kule wanajua njia tunazipitia kule. Kuna chaka moja kule tunavuruga sana, chaka ambapo kwamba ukipatana na yeyote akikupata wewe ni halali yake. Ukipatana na karao wewe ni halali yake, ukipatana na mwizi wewe ni halali yake, na mali yako ni halali yake. So pale unavuruga chaka kutoka TZ kuvuka mpaka Tanzania. Kule hata ukipoteza njia usirudi nyuma. Enda hivyo hivyo hadi uende ukatafutia njia mbele mbele. Yaani kule ni noma hiyo design. So nikavuruga chaka hivyo, by the time nifike Tarakea huko kwa mpaka wa Kenya na TZ it was like saa 7 ya usiku. Cause pia pale njia lazima usimame mahali ulize njia, sometimes unapata umepotea njia. Okay, ni safari ya like 2 hours lakini it took me like 3 hours kufika kwa sababu ya kupotea njia. Unasimama, unauliza, unaagizia, unaenda unatafuta tena. Ilikuwa tu ni ngori. So nikafika pale kwa ustadhi wangu. Akili yangu na mimi sipendi kulala sana ugenini. Kama bike yangu iko sawa na feel naweza enda hata kama ni usiku, mimi huenda. Na mimi napenda sana pia safari za usiku kwa sababu mimi napenda speed. So tukaanza safari yetu pale kutoka Tarakea kutoka saa 6:30 hivi, saa 7.
Sio mko na ile bike na mko na hizo engine mbili.
Sasa tuko na ile bike, niko na jamaa wangu mmoja pale Mkenya, nilikuwa nimemwacha huku kwenye mpaka, nilikuwa nimetoka naye Kenya. Nikafunga engine moja kwangu na engine nyingine kwake, na tukaanza kuinua safari yetu. So tukiwa Amboseli National Park, mazejo, kule kwali kuko na fisi wa bigi. Unapata sasa pale ni saa 8 ya usiku, unavuruga chaka pale, unakaa ni kama ile unasinzia tu hivi kidogo bana, unaona simba amecross.
Unaanza kwanza kushtuka kwanza, unakaa rada. So kidogo kidogo pale on the way, kwanza ile bike, yule jamaa kwanza alianguka, alipata accident, engine ikaanguka ikacrack kidogo. So ukapata that is another challenge tena, kufikishia client engine imecrack, hiyo nao ni ngori ingine. Haya, bike yenye nimetumwa already imeanguka, yani ilikuwa tu ni ngori. Place tumeanguka kuko na wanyama, siwezi mwache huyu msee, nilihave kusimama kuvutavuta rev, kutoche like kulight all over around hivyo ndo wanyama wasikaribie. Msee akaamka akafungia engine tena kufix bike, tukaanza safari. So by the time tunakuja kufika hapo Emali Road unyoroshe hadi Machakos, bike ikavunja bearing ya gearbox. So sasa unapata that is another challenge. Bike yenye ambayo kama nimetumwa ishavunja gearbox. So we had to go very slow. So ni saa 8 usiku tukaenda very slow hadi like kufika Kitui tulifika like saa 11 ya asubuhi. It was so challenging, but alhamdulillah ma client walinielewa, niliwapatia receipts wakaniamini, wakaelewa safari pia haikuwa rahisi. Yeah, and kutoka hiyo time so napata watu walijua mimi ni mwepesi wa kuvuka kule. And as we are speaking, mimi huenda kule, mimi hufuata anything, for anyone. Wewe mwenyewe kama pia unajisikia pia uko hapo unadai anything TZ, kama maybe unadai Sino Ryan, maybe unadai kupelekwa place zinakuaga and stuff, straight to the point kwa direct dealer mahali utazipata and stuff, nitafute mimi naweza kupeleka direct bila wizi, bila wizi, bila kuenjoliwa, direct to the source. Wewe ndio utafute kama ni second hand yako safi, kama ni bike mpya, kama ni engine, kama ni spares zenye unadai. Since 2020, since 2023, tuseme nimeunda bike zangu mimi mwenyewe, nikaunda personally bike kama let me say like 23 hivi. Niko na bikes mingi sana na si huku Kitui peke yake. Yeah, ma clients wanakuaga from far pia. Niko na ma clients kutoka Mwingi, niko na clients kutoka Macha, kutoka Makueni, kutoka huko Zombe, kutoka everywhere around Kenya. Yeah.
Na ni bike gani ushe modify hii bike ikakuwa ni mbaya hadi wewe unaikumbukanga mpaka leo?
Niko na bike fulani hivi ilikuwa yangu, niliunda, ilikuwa mbaya sana. Ilikuwa ni Warrior 200. Nilicustomize, nilipatia shape ya supermoto na bado miguu za all terrain. It was a very nice bike, but niko na bikes mingi sana supu zenye mimi nimezikubali. Almost bike kama zote by the way mimi huzikubali, cause every time mimi napata project, tuseme kama project yangu ya leo, leo nikipata project nita make project safi kuliko ya jana. Kesho nikipata project ingine nitatoa project ingine safi kuliko ya leo. Yeah, hivyo tu, like the more naendelea na kazi, the more project zinakuwa safi sana. Unaweza nicheki pale TikTok, unaweza elewa chenye naongelea.
Kwa majina anaitwa Cosmas, wanaonijua wananijua kama Olo. Mi ni moja, bike ni yangu hapa. Mwande alikuwa ameishughulikia na alifanya kazi safi. Vile unaona kila kitu, urembo, design, kila kitu iliingia bie. Hiyo bike yangu according to product nilikuwa nataka, mi sikuwa na idea anything. Nilikuwa nimemwachia apige kazi yake, anitolee kenye naweza tokea fit. Na vile alimaliza job, hata mimi nilifurahia. Na si bike moja ametengeneza, kuna hata ingine pia tulipiga shughuli safi, ilitokea bie sana.
The biggest support wasee yenye Jomo unaweza nipea ni uniaminie, me I can do anything yenye unataka. Anything. Kama unasikia tu kuko na mboka yoyote yenye imeshinda fundi wako, mimi naiweza. We niaminie. Kama maybe kuko na mod fulani umekuwa ukitamani sana bike yako ikue, mimi nakupigia hata very favorable price zaidi ya vile unadhania. Kama maybe like uko na engine yenye imekuwa ikikusumbua sana, makelele pale na nini, niletee mimi nitakunyamazishia. Kama maybe unadai backfire installation, kama maybe pale unadai tuning, kuongeza speed kwa bike yako, kupunguza vibration kwa bike yako, or maybe unadai kunipigia simu kuitisha ushauri, nipigie mazee pale, utanitumia toka kitu kidogo, nitakuguide vizuri, hata kama uko na fundi wako pale, tawapeleka na rada from point A to point Z.
Yeah, hadi mumalize kazi yenyu. And maybe kama pia unadai paint work, mi ni mbaya sana pia paint work. Story na kunyoosha pale, panel beating, hadi pia kwa gari pia niko fiti. Yeah, hadi pia kuspray paint manyumba niko sawa. Pale designing, kuunda meza, welding works pia niko fiti, kuunda hizo mameza. Kama maybe pia uko na hoteli unataka nikuundie meza, nitakuundia vitu safi safi, very creative, vitu ziko na aquariums, seat very creative, seat zimeundwa from tires, seat zenye zimeundwa from vitu tu mingi. Unaweza ni reach out TikTok pale YouTube, lakini sana sana mimi nakuaga active TikTok, na very soon nitaanza lessons za online. Nitakuwa naingia live na wafunza ni like zile problems zinakuwa zikisumbua wasee sana. Nitakuwa naingia live na wa guide, so pale pia mkuwe tuned sana kwa TikTok account yangu ni @FatherBikes015, na namba iko hapo kwa bio 0791668456, 0791668456. Kama maybe pia kuna spare yoyote yenye unatafuta, hata kama uko wapi anywhere around Kenya and kuko na spare imekusumbua ya bike yoyote, reach me out. Kama maybe kuna bike yako hata kama iko mbali, we just ni call kwa hiyo namba yangu yenye nimepeana hapo, and ukini reach out mimi unanyekea tu mafuta, mimi nakufikia, I'm very flexible, niko na bike yangu, nitakutokea and tutafanya mambo yote and nitakupea service yenye unatamani. The biggest, the biggest, the biggest man in this business, the biggest motivator, the biggest maker of this shit, the brick maker of this thing. Na big up sana kule tu yuko, let him ride with the angels just like the way he used to do stunts with his friends. My father, Father Bike, kama si yeye haingekuwa mimi, and kama si yeye haingekuwa hivi vile iko, and kama si yeye hakungekuwa vile kuna kuaga. Huyo msee namtambua tu sana, amenitrain ma stunts, mi niko fiti wheelies, ma drifts from yeye, amenitrain kazi safi, perfection and everything. He was a legend in everything and watu wa age yake wanaweza kukwambia. Yeah. Another person mwenye naweza big up ni mafundi wenzangu mazejo pale, mimi na nawapitia sana pale, tukianza na wetu hapa Kenya, kina Spanner Boy Customization Garage, kina Moha Graphics, kina Veni, kina kuna nani huyu hawa wase wa Nairobi wenye anasuka manduthi, huyu Master Shifu. Ya mnapiga tu shughuli moja safi sana pale mazejo, unafurahi sana. Mimi napenda kuona mafundi wenzangu wakipiga shughuli safi. Kuna jamaa wetu kule TZ bado kina Husi Bikers, kina Oscar Imo, na wakubali sana machizi wangu na big up sana. Mimi huwafuatilia sana and yeah.